Hello guy, kwa majina naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana katika chaneli hii na kuomba usubscribe na kuomba share video hii. Pendwa mtazamaji, popote ulipo, habari za muda huu, habari za mchana, habari za jioni, nyinyi wote nawapenda sana subscriber wangu, na pia nawakaribisheni nyote. Sichagui mtu yoyote, unaruhusiwa kujifunza mambo ya asili katika chaneli hii. Pendwa mtazamaji, leo naenda kufundisha kitu kizuri, kitu ambacho ulikuwa ukifahamu, umekuwa ukisikia tu kwa stori za watu na watu wakiwa wamezungumza mambo mbalimbali. Pendwa mtazamaji wa video hii, sikiliza vizuri mpaka mwisho ili uweze kuelewa nini naenda kukufundisha, nini naenda kukueleza katika hii video. Hii video kama unavyoiona hapo katika picha, huyo ni mnyama anaitwa ng'ombe. Huyu ni ng'ombe mweusi dume. Katika mambo yote ya makafara, mambo yote ya kutafuta mila, anatumika sehemu nyingi sana. Ng'ombe dume jike mweusi anatumika katika matambiko ya asili na katika mambo ya kutafuta riziki. Ng'ombe huyu huyu ukimchukua kwa lengo la kwenda kuvuta utajiri wa mizimu, ng'ombe huyu huyu atakuletea utajiri wa mizimu. Kama wewe una nia na tayari umeshatengeneza biashara yako, unataka biashara yako ikue, basi utatengeneza kafara la kuchinja ng'ombe kwa ajili ya kukaribisha mizimu ya kwenu ikufungulie mambo yote ya pesa na mafanikio. Kwa hivyo huyu ng'ombe unavyomuona katika hii video, huyu ng'ombe ndio ng'ombe ambao wanatumika sana katika mambo ya matambiko ya kutafuta utajiri. Lakini vile vile huyu ng'ombe, kama wewe nyumbani kwenu labda mnajengea makaburi au mnasafisha makaburi, ni sadaka nzuri sana ya kufanya kwa ajili ya mizimu. Unaweza ukachinja ng'ombe kama mna sherehe kubwa, mmeita familia, familia yenu ni kubwa, mnatafuta ng'ombe mweusi kama huyu, mnamchinja. Mnatengeneza sadaka kwa ajili ya kuwapa sadaka mizimu na ili kuleta afya katika familia. Kwa chochote ambacho utakiomba, kama ni mafanikio, utaomba afya, utaomba ulinzi. Kwa hivyo utaweza kumchinja huyu ng'ombe na kuomba ulinzi katika tambiko lako unalolitaka wewe. Ehe. Kwa hiyo ng'ombe unaomuona hapa, ng'ombe mweusi huyu ni ng'ombe kwa ajili ya matambiko, na wengine wanatumia kawaida kama ni chakula, anachinja anakula, lakini kwa sisi mambo ambayo ni ya kiroho, mambo ya asili, tunaona kabisa ng'ombe mweusi ambaye ni mweusi hana doa lolote, mwili wake wote rangi yake ni nyeusi yote, anatumika katika matambiko ya asili, yawe ya kuomba mvua, matambiko ya yote yale anatumika sana. Na kama ng'ombe mweusi hayupo, basi unaweza ukatafuta ng'ombe dume mweupe. Kwa hivyo ng'ombe rangi nyeusi au mnyama wa rangi nyeupe hutumika katika matambiko, matambiko ambayo yanasaidia katika familia zetu kuongeza ulinzi, afya na kuleta utulivu na kuleta amani katika familia zetu. Kwa mfano, familia yako inakumbwa na matatizo labda tuseme ya ajali, matatizo labda ya misiba misiba, matatizo ya kuugua maradhi maradhi. Kwa unakuta changamoto ni nyingi katika familia hiyo au katika huo ukoo. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya ni kutoa sadaka kwenye asili ili kuleta amani na utulivu na afya katika familia hiyo na kuleta mafanikio. Kwa hiyo mara nyingi tunafundishwa sana kwenye mambo ya asili, angalau mara moja kwa mwaka uweze kutoa sadaka kwa mababu na mabibi. Najua kabisa hakuna binadamu ambaye akakosa asili yake.
au akakosa mizimu yake, awe ni mzungu, hakuna binadamu yoyote ambaye akakosa mizimu ya kwao. Kwa kila mtu ana mizimu ya kwao na kila mtu anatakiwa atoe sadaka katika asili yake ambayo ndo chimbuko lake na mizimu yao ilipo. Nini mizimu ilipo? Ni pale ambapo ndugu zako walizikwa wa zamani, kama ni bibi, wakina mjomba, wakina shangazi, wakina nani. Na ndio maana tunashauriwa sana kama familia inatakiwa, kama ni watu kuwekwa sehemu moja, ya mazishi iwe sehemu moja. Inarahisisha sana katika maombi ya matambiko kwa kutumia wanyama kama hao, kutumia mbuzi, wengine wanatumia mpaka kuku. Kwa makabila ambayo mengi wanatumia wanyama wakubwa kama ni kondoo, mbuzi au mpaka ng'ombe, kama huyu unaomuona hapa katika video. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, katika hivi video umejifunza matumizi ya mnyama mweusi, ng'ombe, mbuzi au kondoo. Lakini kwa leo nimekuelekeza video hii ya huyu ng'ombe. Huyu ng'ombe atakufaa sana katika kafara lako, katika sadaka yako. Haujaenda kwenu muda mrefu, unataka ukawaone ndugu zako, basi ukifanya jambo hili la kuchinja huyu ng'ombe katika familia yenu, kama nyie kwenu mnachinja ng'ombe kwa ajili ya kutoa sadaka kwa mizimu, basi unaruhusiwa kuchinja ng'ombe wa rangi hii. Kama nyie kwenu mnachinja mbuzi, basi hakikisha unachinja mbuzi mweusi au kondoo mweusi kulingana na maelekezo na jinsi mnavyofanya kwenu katika matambiko ya kwenu kwa ajili ya kuomba chochote mnachokihitaji. Kwa hivyo wewe kama wewe unachotakiwa kufanya, uende katika asili ya kwenu, utafundishwa namna ya kuomba, utaomba na utapewa, na utaweza kupewa mwongozo namna ya kutambikia wanyama katika asili yako. Mimi Dr. Merry na kuomba ushare video hii, subscribe, toa maoni yako kwa ile ambacho nimekufundisha kwa leo. Mpendwa mtazamaji wa chaneli hii, nikushukuru sana, na kama unahitaji huduma yoyote ya tiba asili ya uzazi na changamoto zote za kiafya, changamoto zote unazozijua katika mambo ya ndoto, katika mambo ya kazi, katika mambo yote ya kiroho. Hapo tunazungumzia mambo ya kiroho, tunajumuisha mambo mengi sana. Kwa hivyo karibu sana, unaweza kuchukua mawasiliano yangu kwa kutumia namba hii. Bonyeza alama ya kujumlisha 255787232081. Namba hii utanipata kawaida na utanipata kwenye WhatsApp. Kwa hivyo utaweza kuja na tutaweza kushauriana mambo kadha wa kadha kulingana na changamoto yako, kulingana na unachokihitaji. Nikukaribishe tena na nikushukuru sana, na tutaonana katika video.